Hi guys, habari yenu mzuri sana. Najua mmeshinda fine, thank you very fine. Kama kawaida Baba Kaunty hapa. Nakuja kutembelea dada yangu.
Introduce yourself. Sasa rudi kwa Mama Kaunty useme ukuje kutembelee mtoto wako.
Hi guys, wapenzi watazamaji, naitwa Mama Kaunty, nimekuja kutembelea hapa baby na nimekuja kumgotea. Siku hizi naona amejaza nyuma.
Kujaza maybe tu nijaze wapi jamani? Mimi niko tu hivyo.
Wapi?
I thank God.
Ah, siku hizi zinamwagika.
I thank God nowadays my TV zina work vizuri.
Ama ni Edi ndiye ana edit vizuri.
Hapana jamani, but coming soon.
Kuna hii yenye ulikuwa umevaa skirt fupi. No, ni dress.
Hey. Eh.
Ukifanya hivi, ukaita paukwa pakawa.
Simbulendole paukwa pakawa.
Sasa zikiwa zajipaka.
No, acha nikwambie, for me, unajua kuna watu tofauti tofauti. Kuna watu ukiwaonea kwa umbali wako nayo, ukiwakaribia hawana. Kuna watu ukiwaonea kwa ukaribu hawana, kwa umbali wako nayo.
Wewe ni wa?
Ukiniona kwa karibu asai sina.
But kwa umbali uko nayo, kwa TV uko nayo.
Songa mbali ama uingie kwa television.
But amapo siku hizi naona umenona.
Kimoyo kimoyo. I'm becoming, lakini hii ni kukua petite.
Petite aje?
I'm becoming petite. Sasa na grow.
Mpaka siku hizi umeanza kuvaa longi za kina Asake. Unajua Asake?
Hii ni flyover.
Hii inatoka fagia tuende.
Hii ni flyover inamaanisha demo naendelea kunona. Sina noa ingine, endelea kunini. Inanitosha vizuri.
Oh.
Long time ulikuwa umepotea.
Mimi nilikuwa
Hebu nione varanda ya mawazo.
niko tu sawa.
Si ufungue hivi nione. Guys, nilijua nimekaa na prophet.
Leo niko hiyo ilikuwa ni saa 8 usiku.
Nimekaa na prophet ndio nimejua juzi ako na hii veranda ya mawazo.
Ati prophet, si prophet, Baba Kaunty. Tulitoka kwa Baba Kaunty.
Oh, prophet hiyo ilikuwa ex name.
No, it's another name. So unajua sasa venye tuko kwa Edi pia kwa Butita ati Edi.
Sio?
Ni Edi na tutafuta. Okay, venye tuko kwa Butita so je niko mganga.
Oh, wewe ni mganga. Na niulize, ngoja.
But sijajua niulize.
Hii uganga ulianza lini? Juu hata hiyo uganga guys, mkiangalia hiyo uganga inapigwa na passion.
I think Uganga by the way was my first character.
Watu wenye namba si unajua jamani pale TikTok watu wanaenda Mombasa kufanya uganga, si wasaidie jamani. Fungua branch.
Watu wenye wanataka ndoa zao zidumu, wenye wanataka content walipe, tukute.
Nitakuwa secretary, si secretary, reception.
Huo utakuwa reception.
Akasha.
But uganga nimefanya I think 7 years ya uganga.
Treasurer.
But sitakai ku release za acting.
Umefanya ya uganga, ngoja, umefanya ya uganga 7 years. Inalipa.
Ailipi. Waganga wanasafa. So unajua mganga ajigangi.
Oh, mumeua wangapi?
16 hapo.
Mganga anaweza kuganga ukufe ama ni urogi ya kawaida?
Ni wakale challenge wetu ni Shumileta.
Sasa utagonga aje mtu akue tajiri na wewe huna kitu?
Si mganga ajigangi.
Oh, ni daktari ajitibu, mganga ajigange. But uko na pesa.
But hiyo part ya uganga nimefanya na wasanii wengi, nimeitwa na Octopizzo
Octopizzo mmoja wa Tanzania.
wa Kenya.
Octopizzo ni wa Kenya.
Ameniita juu ya kanzu ya red.
Ulimfanyia uganga ama alikuita ilikuwa skit?
Sasa inakuanga hiyo red inakaa kama mtu watu wa Legion Maria.
Oh, nimeelewa Octopizzo na beef ya Khaligraph ni wewe ulileta.
Unajua
Uganga jamani inatuharibia wasanii eh?
Hiyo nimefanya na kina watu wa Gengeton
Watu wa Gengeton? Uganga yako ilifanya wewe uganga yako ilifanya uganga yako ehe.
X-ray. Ikaisha, ikamaliza Gengeton. But yezi maliza kama.
Ehe, tuendelee, ehe, tuendelee, ehe, uganga ingine.
But uganga yetu ikamaliza Anastoto.
Ukaenda kwa uganga kukule, Kwingine.
Bwana Anastoto tulifanya mwisho ikaisha.
Uganga. Mimi nashangaa siku hizi naruka ruka kumbe ni uganga.
Hii ndio ya kwanza na
Aha, ya nne.
ya ine tukachapa sasa kamama.
Hiyo ni uganga nne. Alafu unajuanga
Nikafanya ingine na Mamito, Mamito ikaanguka, ilikuwa inaitwa Shizo.
Oh, uganga?
Nikafanya wakakosana na Butita.
Ah, ni wewe. Hey, I can see now.
Nakwambia nimewaroga.
I can see now separation ilitokea wapi sana sana. I can see now. Hiyo uganga vile inatu separate it out.
Butita, we are sorry.
Yes, naona hiyo uganga. Mimi nashangaa mbona huku nje nimekosana na mama mboga, kumbe ni mganga niko na yeye.
Yes. Ni uganga, ni kazi.
Kupuuza kwa waganga pia. Mtu anatoanga nini? Sasa unasikianga kwa hiyo chama ingine Illuminati unapatanga mtu anakuambia si walifungiwa kanisa.
Freemason ya Serena.
Sasa unapatanga anakuambia unatoa mtu fulani, mtu mzito hivi, dem wa Facebook maybe atoe idea, unaelewa?
Uganga tuna hizo.
Okay.
Uganga ni ukitumia dawa vibaya.
Unakukonya uso.
Ukitumia dawa vibaya ndio unarogwa. Like nikikwambia, sununi ile kwa ile kama mtu tulikwambia unafanya hivi.
Aya, kukonya uso.
Usipofanya hivyo, hiyo ugonge na hiyo uchawi na kurudia.
Inanirudia wewe mimi ama wewe?
Wewe. Mimi nirudisi usipofanya, mimi tushalipana. And then uganga pesa, and then unaleta unazetishwa mate ya nyoka, mafi ya kuku.
Oh. Mate nyoka unakuwa na mate. Ina.
Mafia kuku, njogo ya black, mask ndio koko, masilioho, masiliokoho, si makoha.
Aha. Inaitwanga sema masliokoho kwa Kiluhya. Masliokoho. Masliokoho. Aha. Mm.
Hizo vitu unaleta ndo hizo ndo waganga wanajilipa nazo,
Waganga mbona mnapenda kuku ya black, mbona si ya white?
because we believe in dark magic.
Ai, alafu nasema ati ni acting. Uliinherit kwa nani?
Ah, I think sijua ni kuna hapo Kibera kuna kanisa ilikuwa inaitwa Nabii Bila Pesa.
Mm.
Alikuwa ni nabii bila pesa kanisa yake, yani nabii ana pesa.
Mm. Mm.
So nikapata ngio character and then kuna siku nikapata kanzu ya red.
Mm. Mm.
Sasa nikaanza kujiita Red Prophet.
Ai.
Sasa Red Prophet ndo tukaimodify mpaka tukatoa red, but hii red inanifuatanga tu.
Mm. Inakufuatanga aje na pia ukilala na pia?
Eh, na pia inanitaka tu.
Ah, red prophet.
Red Devil, eh. But ni character, watu wasidhani mimi ni mganga bana.
Oh, ndio maana hata mimi nimekuogopa. Wewe ni mganga juu unaelezea vizuri.
No, ni venye hizo part nikipatanga mimi hufanya na roho moja.
Tuna roho moja. Mtoto ama ule ulitoa wapi talanta jamani? Ndio unaipiganga jamani.
Si ni kupambana tu.
Alafu kuna document, kuna details zote za mganga, kama ni mtungi, kama ni mapicha zenyu ako nazo kwa chupa.
Mtungi ziko kalabash, lazima tukuone ndani ya besheni.
Mhm.
Eh.
Utafanya lini practical? Kuna mtu anataka kumuona kwa beseni.
Ah, very soon.
Very soon.
Before show yako ya November.
Yes, very soon.
Kwanza show yako ya November tutakuwa tunaangalia watu wamelipa ticket kwa hiyo besheni.
Aya, tuambie ulikuwa umepotelea wapi mganga? Ulikuwa umeenda kugraduate wapi? Kwa uganga?
Sikuwa nimeenda graduate.
Mm.
Okay, nilikuwa for the past leo tuko May.
Mm.
Kulikuwa na hizo maishu, but then that's why tumeongelea uganga nikajua uchawi is real.
Mhm.
Uchawi is real. So mi unajua mimi sishiki peke yangu venye pia wewe unapenda kuishi na siblings.
Mhm.
So mi upenda.
Wewe unaishi na mke, unataka kuwepea wapi? Usiseme umeoa. Mm.
Wacha.
Wewe uishi na kitoweo cha moyo wako, kipenzi cha moyo wako, barafu wa moyo.
Tumekaa naye 5 years. Mi hata hizo jina sijaimuita.
5 years kwanza ni semester. Anyway, oh, ni marriage, nimefikiri ni dating. Unajua nowadays dating ikipita 2 months wachana nayo.
Sijaimuita. Baadhi naonanga mtu anasema ati sijui tumekaa 2 months break up bana.
Mm.
Si tumechapa from 2020.
Mm.
But tuko tu.
Mm.
So nili kitu ile hapa nili kuna mimi shoot vitu mingi kwa nyumba, basi sasa ulikuwa unapata ilifika mahali kulikuwa na issue ya hata si bibi hata mimi nakaa kosana na mtu kweli.
Mhm. Ishi na bibi. Mlikosana? Oh, nilikuwa nashangaa.
I'm a peaceful man.
Okay. Eh?
So kulikuwa na issue ya bibi na the in-laws. Unajua mimi napendanga kuishi.
Wacha niweke. Napenda mshene.
Napenda
Maini los walikuwa wamekukata. Wanasema bibi arudi kwa.
hapana.
Oh.
Niko na ma-in-laws wengi wadogo, wasichana unajua wakubariki.
Wengi wakina msichana. Bibi yako ni first born?
Yes, wakubarikiwa na watoto wakubwa. So watoto tuna mimi ndo breadwinner sana kwa watu hii mpaka shule ni mimi.
Oh. You oh good.
Hata kuna mwingine ako university.
May God bless you. May God bless. Ulikuwa unaenda kumtembelea sijui wapi? Nimekumbuka.
Hata sasa ako kwa nyumba, alisharudi, alifungwa na rudi September.
Msichana.
Ni msichana.
How trusted are you?
No, ni kujipanga. Unajua hii kitu ni mindset. Tumekaa naye tangu class 8.
Unajua, acha niseme watu wengi wanaogopanga. Mimi naogopa kuishi na sister yangu, ama kama unasema naogopa kuishi na brother yangu, inakuanga kama sasa hiyo nafikirianga, wengi wanafikirianga maybe atakunyang'anya.
Oh, wengi oh, ni ukweli watu fikiria hivyo, lakini sio unajua sisi hao wali prefer wakae hapa because unapata relatives wale wako wanateka advantage.
Mm.
Sasa wakas prefer hapa heri wakuwe na mtu wa sister hao wakuwe safe.
Aha. Mm. Yes.
So mimi nimekuwa nikikaa nao, so kuna they lost their dad 2020 kwa wakati wa COVID.
Mm. Oh, sorry. Mhm.
So the moment I lost baba yao ndo mimi nilikuwa naingia. Sasa mimi I think
Yaani hiyo time mlikuwa dating.
yeah, so venye alidate hapo ndio tukaanza kuwa strong. Sasa the moment tunakuwa strong, so tukahama naye Kibera mpaka wako first year, sasa alikuwa class 8 tulikuwa naye Kibera.
Oh. Yeah. Mhm.
So venye tunamaliza sasa kuna hiyo part ya baba, upande ya baba kuna kwanga wanashanganga mbona watu wanaendelea.
Mm.
Ziko wanaelewa.
Oh. Mhm.
Like walikuwa wanataka watoto wateseke.
Mm.
Lakini wanaona watoto wateseki. Sasa wanaangalianga nani anasaidia watoto.
Mm.
So the only way walipata wanasaidia wakapata ni kwangu, and then kuna mwenye ananishooting kwa nyumba ni introvert ya ongeangi.
Mm.
So unapatanga mashetani.
Na, oh, introvert ni sisi watu wapole. Kuna mtu aliita mi ni introvert.
Wewe si introvert bana, wewe ni maybe ni extravaganza ama extrovert.
No, mi ni introvert. Mi I don't talk. Nakuanga hivi kwa pole.
Oh, by the way you don't talk off camera.
Yes.
So unapata walikuwa na wakaanza kuattack huyu mwenye aongeangi.
Mm.
Sasa hizo mavitu anamtupia.
Mm.
So unapata alitupia for the last, no last, for the last, Hizi mauchawi
Ngoja. Alitupiwa nini? Unajua kuna siku Western mtu alisema ati amtupie mtoto wake mafupa kwa tumbo ati hii alafu anang'oa. Kwa hiyo inakuanga ukweli.
maybe 50-50, sijaelewa, but saa zingine kuna zingine zina happen.
Mhm. Mhm.
Hao wanajua hizo mapepo, so alimtupia and then sasa huyo yake alikuwa anatupia mpaka sasa anaona vitu zingine usiku. Na hiyo wakati unakumbuka wakati tukifanyanga rounda mtu aje hii tulikofanya ya umbea recap.
Alipiga roundabout hiyo. Round up. Hapana. Inaitwanga round nini? Recap, yeah.
Tukifanya umbea recap ndizo hizo maishu zilikuwa. So alikuwa anapata yeye ako, alafu najua analalanga na mtoto.
Nani? Oh, mtoto mdogo.
Oh, yeye ndiye anapenda mtoto wangu, anampenda sana. So yeye ni wake. So unapata hizo vitu zilikuwa zimeanza kumaffect. Saa zingine anakaa anafikiria kucommit suicide.
Jesus.
Unapata anachukua makasi, anataka kujikata hapa na ni usiku. Unapata ilifika mahali mpaka wenyewe mlikuja kwangu third floor, anataka kujitupa.
Eh.
Na si mara moja, mara kama tatu nne. So ulikuwa unapata saa zingine sifanyi vitu usiku na naambiwa ameelemewa, hebu kuja. Alafu mimi ndo nilikuwa namuelewa. So ulikuwa unapata na kuanga spiritual. Usiku unakumbuka nakuwa na rosari kwa shingo.
Yeah.
So rosari ilikuwa inafaa namwachia saa zingine na guide, alafu Bible. Sasa nilikuja kugundua kitu ni za mashetani. Ukiweka Bible, we
Mama Kaunty. Hii story si ajabu.
ina baadaye watu wanadhani ni jambo but ni ukweli.
Eh.
Nilikuwa nikiweka Bible nikaona yani unapata afu ni mtu mwingi lakini hiyo saa anapata ko strong.
Mm.
Nikasema huyu mtu atakuja kufa kwa mkono wangu. And then wakati wa Easter ilibidi tafute pesa nikawapeleka wote ushago pamoja na mtoto, kila mtu ndio waangalie hiyo kitu because walisema huku nilana nitagongwa do. So nikaamua Sara wacha apeleke.
Ulikuwa unagonga down, ulikuwa unaenda hosi ama kwa?
No, huku nilikuwa najua hao waombaji wa huku wale wa biashara ile.
Oh. Kwani waombaji wanalipishanga?
Kuna wa huku na huko malalienda sikulipishwa, nilikuwa tu nalipa tu transport. So ilibidi waende wote and then pia mtoto juu maybe inaweza kuwa imerudia mtoto.
Oh.
So the moment alikuwa tena huko ushago, maombi ikaenda ikakuwa mzuri, huyu akaanza kusikia nafuu. Sasa akaona alafu hao watu wali ile side ya baba walikuwa wameanza kugundua kazi dawa zao zifanye kazi. So akaamua tena kurudi kwa baba, wanaangalianga hivi. Kumbe ile kuangalia tena wakatupia mtoto wangu sasa. Ziko naelewa.
We?
Mimi nilikuwa naomba mpaka na siamini. Sasa walikuwa my kid sasa yeye pia ilikuwa inafaa warudi mapema.
Your kid, mtoto wako mdogo.
Kidogo nimwambia mtoto amelemewa. Tena nikuwapeleka maombi. Sasa ulikuwa unapata wanaenda Saturday, wanaenda Friday usiku, wanashinda Saturday. So umeenda maombi kama 4. So juu kati ya process huwezi shoot content, alafu uzuri kitu ilinibariki na kuanga na content mingi za draft za TikTok. Hizi sasa ndio nilikuwa na release.
Na release ya.
Sasa kuna shida nitaanza kushoot na kumbuka nafaa nipige simu kwa nyumba. Nafanya nini? Nikasema wacha mpaka wakikuja wote ndio sasa nianze content. So nikatiatia bidii nika make sure amekuja. So sasa wako kwa nyumba but bado wana recover. Sitaki kuwasumbua na content. But tunarudi. So
But no worry. What I can encourage you, for me, kitu ya kwanza mimi ni yule, mimi unajua huwa si believe kama kuna uchawi first of all. Mimi huwa na believe tu kwa God.
Kuna Mungu.
Kila kitu naachianga God.
Mungu wako. But then nimekuja kugundua Mungu wako.
Mungu wako.
We!
We serve the living God.
Alafu wale watu
Mungu anatuokoanga kwa maskandal mingi yenye hata si wenyewe hatujui.
kitu walikuwa wanajaribu kufanya, I think walisha target. Sasa wanajiulizanga mbona watu wanaendelea na because kuna watoto wawili wako secondary twins, kuna wao yuko university, alafu napata sasa nashangaa mbona anaenda. So walikuwa wanataka pia kuangalia kublock njia zangu si zao.
Sawa.
Zao sasa washajua sasa the route mahali hiyo usaidizi.
Ah. Walikujua?
Tutumai kwa sana nao vibaya sana. So tulikosana nao ma 2020, so wamechukua ngio grudge. But wanajaribu Mungu ni nani tuna but hizi baby hizi uchawi ziko.
Acha nikwambie, wacha nikupeleke tu kakulu. Unaona ukiamka asubuhi, hata mimi sometimes nikikuanga in low, niko very low, mtu amenikosea. Kiamka asubuhi, unajua kuna nani alimbanga akasema, kuna mtu aliimba hadi nini kashuka. Na siku hizi nimekuwa kidogo nyuma kwa Bible.
Ulikuwa tu saa
Aliimba mpaka there is power in the worship.
David
Ai, jamani. Sasa ukiamka asubuhi, unamwekea kama ma praise and worship, you see.
nimekupata.
Ukiamka mnaomba, yani when you ukitrust tu kwa God everything itakuwa possible.
But then I think it happens because nikitaka kuambia kitu ilikuwa ni hizo mavitu, ilikuwa inafika mahali tukiweka gospel kwa hiyo nyumba, huo in-law wangu haizi ingia kwa nyumba.
Sasa kuna gospel kama tano na kutumia hiyo gospel huwe ina touch, unaweza lia hata.
Zina fight. Guardian Angel
Achana na hizi za kugonga hizi sasa tunataka ni magospel yenyewe. Ushaiumbiwa worship hadi ukiamka asubuhi.
ina record.
Ukiamka asubuhi,
Una feel.
yaani ukisikiza hiyo worship, ukifikiria mahali God amekutoa, Unajipata hadi umelia, unaelewa? Worship. Usimweke tena hizo zenye anaweza kuwa anashtuka kidogo ameingia ana dance, eh?
No. Nilikuwa nimeweka hizo rosary ni something.
But pia unamuombe, always pray for your family.
I do that a lot. I do it a lot.
Bure ukianza kuwazungusha kwanza hii town watu wanaweza kugonga do. Watu wanaweza kugonga.
Si ndio maana sikuwa nataka kuwapeleka huku.
Unaenda kwa huyu.
Niliona huku. Imagine huko sijaitishwa anything. Ah, na bado wanarudi maombi tena. Kuna mwingine alibaki.
Wanaenda ushago maombi.
No, kuna mmoja alibaki. Huo sasa in-law ilibidi hafa wengine ndio wakuje in-law because yake bado kuna hiyo process. Alafu pia tena akatupu wangu wengine sasa akifua. Like unapata no, sasa huyu sasa kuna hizo mingi, alafu unapata sasa kuna pata bado kuna shida ya kifua.
Anatupiwa aje? Wewe unajua aje ametupiwa?
Is it cancer, something like cancer ama nini? So ilibidi tena atoke from Homa Bay aende treat atpimwe Eldoret. So napata Eldoret washapimwa, ameambiwa ngoje 3 weeks. Okay, acha nikwambie mbona sitakangi kuacha huyu in-law, because kuna kati nilikuwa na TB wali come through kwa life yangu, naonanga hii walinisaidia.
Yes.
Sasa sitakangi mtu natazamanga pia nyinyi ni kama familia yangu, nyinyi you are like my small sister, so huwa na value. So anything ikiwahapenia pia mimi inani affect. Siko umepata?
Yeah.
So wakikuwa sawa, hata ongeangi watakuwa wanaangalia tu. But my family is introvert.
Usijali.
Hata wewe.
God is with you. Acha mimi unajua weapon yangu inakuanga hapa.
Bible.
Hey.
Hata mmeko na Bible.
Na weapon yenyewe kwani iko wapi? Ndio hii. I have this one. This one is my weapon.
Mimi niko na ya red.
Yes. Hii ni weapon yangu. Najuanga si kila mtu, by the way, si kila mtu anakutakianga mema.
Hiyo nayo ni ukweli.
Leo hii kuna mtu anakuombea hii, leo hii kuna mtu anakuombea. But once you believe in God, everything itakuwa sawa.
Amen.
Muombe sana, you need to pray for your family.
Sana.
Waombe sana. Mi sijaiamini ati mchawi anaweza shinda God. Never.
Hakuna siku.
Never in the history. Hata mimi nikionanga mtu ananipiga vita ama kitu ati inanihappenia, nasema tu oh, ni mpya, very new, very new.
Niko safi.
Na niko na mbili. Moja iko hapa, ingine iko kwa bedroom. Nikishtuka hivi kidogo ama nafikanga bedroom na nasoma.
Hii feature swing asiona.
Hata swing yako na yake na anasoma.
Akaona kama hii.
Eh.
Kwani mlinunua mali moja? Mlinunua Dubai.
Hapana, mimi nilinunua tu Nairobi.
Mimi yangu yenye natumianga ndio pia tunatumianga huko Kibera kwa wale watoto.
Eh.
So tulipata Bible kama hizo saba. So moja niko nayo kwa nyumba.
Good. Lakini waombe. There is power in the blood of Jesus.
Maombi. Niliwaambia hata huko the mother in law anatuombeanga sana sana. Anatuwekelea mbele.
And no weapon fashioned against your family shall prosper in Jesus' name.
Shall prosper. Amen.
Wale watu wanakupangia mabaya yenye wanapanga, we just reverse them in Jesus' name. Itawahapenia hao.
Baadaye kitu baadaye karibu tu affect, lakini mimi tunakuanga tu strong.
Amen. Hii si kwa Yes.
Family comes first. Hiyo ndio kitu sasa ndio naona sikuwa nataka kurecord. Sasa natamani kurecord lakini napata hiyo mood yuko.
Lakini usijali, tunakuombea.
Amen.
Kila kitu itakuwa sawa.
Amen.
Kila kitu itakuwa sawa. Keep on praying, you and your wife. Tunaishi kwa dunia yenye hatujui.
Baadaye kuna niligundua sina, nilikuwa dhani ni girlfriend. Kuna mahali nikajiintroduce nikapewa maneno hapa, it's not your girlfriend, it's your wife.
Ah, nani?
Jamaa fulani Sudanese.
No, si girlfriend, ni bibi.
Naona plan kupata mtoto lini?
Ku? My friend, I must get I must wedding first.
Tunataka tulete hamper.
Mi lazima mkuleko mchele yangu.
Tutakuja. Guys, thank you so much for watching Baba Kaunty.
Sikia nikutumie verse kwa mahaters wako. Wale wenye wanainuka juu ya familia yako. Wa stop. Wanaosomea Psalms 109. Your God will fight for you, will fight for your family. Sahi wakae hivi wakijua Mungu anakupigania na everything inaenda kukua big. Sasa ndio Mungu anaenda kukufungulia njia. Ule sister yako na wewe Mungu anaenda kumfungulia njia, na wenye wanangoja downfall yake, wenye wanampangia mabaya, wale wanakimbia kwa waganga, wale wanainuka juu ya maisha ya mtoto, watakaa hivi chini wakijiuliza ni Mungu gani anamwabudu. Sema amen.
Amen.
Yes, so una trust pia sisi, wewe mwenyewe uombe. Na bora huku nje watu watakuzungusha, utakuwa unatoa do.
Amen.
Mimi naamini mtu mwenye kuombea si lazima apeane pesa. Kwani wachungaji wa siku hizi ni aje?
Wengi ni biashara.
Token. Oh, ni vile makanjo itawe ni hawaweki bwana. Anyway, we love you.
We love you too.
Usipotee sana online.
Mimi sijapotea, mimi nilikuwa na posting tu TikTok. But YouTube narudi.
Yes, but
Hata mimi nafanya, kuna hiyo room nyingine, kuna jirani yangu fulani anahama. Ile nataka kuchukua hiyo extra, ni kama ka 3 bedroom, nataka hiyo extra room.
Yeah.
Nifanye fanye ujinga.
Yes.
Tupambane. Guys, November.
Sijali. Tupatane kwa show yangu. Lakini uende usome hii verse. Hii verse pia mimi nilitoa my favorite pastor.
Gani?
Do not keep silent.
Unajitaji?
My God, whom I praise, do not keep silent.
Psalm 109.
Eh? Psalms 109.
Ama ni Psalm.
Ni Psalms 109. Just call God. Mwambie Mungu wako, do not keep silent. For people who are wicked. Hii verse itakuguide. Ukisoma hii 109 yote itakuguide na itakuencourage. Na hii verse is very powerful message to your enemies. The people wenye wanainuka, the people wenye wanataka familia yako iangamie ama wewe mwenyewe uangamie. This verse is very strong. Ni kuna message hatari.
Amen.
Yes.
Psalm
Psalms 109.
Psalms
Kwanza inaanza hivi, my God whom I praise, do not remain silent.
1.
Mungu wangu mwenye huwa na kuomba, usikawie kimya. Saa hizi you need God, sawa sawa, with your family. Ukiendelea hivyo, for people who are wicked, right, have opened their mouths against me. They have spoken against me with lying tongues. So unaona wanadanganyia huyo mtoto, wanazunguka kwa waganga, lakini wa mganga hawana power. Si hata mwenyewe mahali hiyo part unaona hakuna power.
Hawana. Ama wananiandama juu ya uganga.
In return for my friendship, they accuse me. But I am a man of prayer. They repay me evil for good and hatred for my friendship. Appoint someone evil to oppose my enemy. Unaelewa? Let an accuser stand at his right hand. Uende usome hii verse yote uelewe.
Nataka kuimark.
Imark.
Ni chapter what? Psalm
Psalms 109.
ni chapter nielewe.
Psalms 109 chapter 1 to utasoma tu yote 109 yote.
Na watu na 2 1 109 yote.
Ina talk more.
Psalms 1.
Hey, jamani umekawia bila kusoma Bible.
Psalm. No, hii sasa mimi nakuwa napenda Matthew. Matthew sana sana.
Sasa kama God aliheal nani, aliheal Lazarus, nini inaweza mshinda? Kuna hapana.
Lazarus alikuwa amekufa.
Lakini Mungu si alienda akamfufua.
Si Lazarus ndiye alikufa?
Okay. Lakini kweli umekawia bila Bible.
No, ni ukweli. Si kuna Lazarus na Zakayo.
Lakini Mungu alienda akamwokoa, but this
Yes, true.
Mimi hupitianga hii verse mtu akini accuse akinifanya nini, because it is very uzuri, imeandikwa kwa maandiko.
Hiyo verse I think inafaa niipitie vizuri.
Kama hii hapa inasema Psalms 109 verse 9, may his children be fatherless and his wife a widow.
Oh, iko na this
Yani mtu mwenye anakupangia vibaya, wenye wameinuka juu ya maisha yako, wenye wanataka your downfall, one day they will know we serve the living God.
imwende.
Sema amen.
Amen.
Amen. Usikuwe na wasiwasi, we love you. Usipotelee sana, we are praying for your family.
Sijapotea.
May God guide. Anytime you need God guidance, just kneel down. We cannot kneel down and end up in shame.
True.
Ukikuwa tu down, hata kama sasa unataka kushare na mimi, unataka kushare na people. You nowadays unajua huwezi trust mtu yeyote kumwambia kitu unapitia, because sometimes unakuanga down, unatafuta rafiki yako unamwambia kitu, kumbe ndio umempatia kitu ya kuongea. So sometimes when you are down, just kneel down and deal with your God.
Umempea content.
Amen.
Amen.
Yeah, ambia God mahali imefika ni hivi, fight for me, nipiganie. This is too much. God ata come through.
Asante sana baby.
Usijaribu kuenda kwa mganga.
Ah, nitaanza.
Usijaribu kuenda kwa mganga.
Na mimi ndio mganga.
Usijaribu kuenda kwa shetani mwenye amesota hadi ameshindwa kulipa rent mpaka amemwachia Mungu.
Wakafunga nyumba za Serena.
Yes.
We love you. Wacha mimi niendelee kunywa maziwa yangu mala hapa Murisiki.
Thank you guys for watching and mbarikiwe, support baby. November, nunua ticket. Until next time,